Mheshimiwa Waziri, nataka nichukue fursa hii kipekee kabisa. Kwanza niwashukuru wadau wote, mmekuwa na mawazo mazuri, mmekuwa na michango mizuri, na tunaamini kabisa itakwenda kuboresha tasnia nzima na hasa biashara ya mazao. La pili, nataka niwape comfort kwamba hakuna kipindi kizuri cha kufanya biashara ya mazao kama tunavyofanya hivi sasa kama kipindi hichi. Tumepata bahati, viongozi wetu wana utashi mkubwa kukuza sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais anaongea kilimo, Makamu wa Rais anaongea kilimo, Waziri Mkuu anaongea kilimo. Lakini tuna bahati ya kipekee pia, tunaye waziri ambaye kilimo kipo moyoni, anapenda kukiona kinakuwa na yuko tayari kushirikiana na wadau kukuza kilimo chetu cha nchi yetu ya Tanzania. Mimi na ushuhuda wa dhati kabisa ambao watu wengi wanaweza wasiwe nao katika viongozi ambao hata leo tulikuwa tuna uwezo wa kumpasua ndani ya moyo wake na kuona mwenye mapenzi makubwa na sekta yake ni Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe. Mimi ni msaidizi wake na nasema haya namaanisha muda wote anaokaa huwa anafikiri kwa niaba yetu sisi wengi sana kwenye sekta ya kilimo. Na leo niwape siri tu, kama ulikuwa unampigia simu waziri na message haumpati kwa wakati, muda wake mzuri sana ni kuanzia saa 8, saa 9, saa 10. Unaweza ukampata vizuri muda huo. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba anatumia muda mrefu sana kwa ajili ya kufikiri na kubuni mambo mengi tofauti tofauti ya kukuza sekta hii ya kilimo. Kwa mimi na yeye tumegawana, mimi naishia saa 6 napumzika, yeye anaendelea. Na asubuhi saa 1, saa 2, saa 3 huwezi kumpata. Asubuhi ya saa 1, saa 2, saa 3 huwezi kumpata. Kwa hiyo hii ni kuonyesha tu kwamba dhamira njema ambayo ipo. Na ndugu zangu, la mwisho kabisa ambao nataka niliseme hapa, kwa ninyi wafanyabiashara wa mazao, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kwenye sekta ya kilimo, na tunatumai miaka miwili ijayo sekta hii itakuwa na mapinduzi makubwa sana kwa ule msingi ambao tumeanza kuweka na ambao tunaendelea kuweka. Bajeti yetu ya Wizara ya Kilimo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 294 katika miaka miwili iliyopita mpaka shilingi bilioni 970. Hii ni ishara ya kwamba kama serikali tumejiandaa kukuza sekta ya kilimo. Na katika eneo ambalo linawagusa ninyi ni eneo la mazao, ambao tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa mazao. Tumekuwa tukihangaika katika nchi yetu ya Tanzania miaka yote, uzalishaji umekuwa sio mkubwa sana. Na moja kati ya sababu kubwa ni kwamba wakulima wetu wengi hawalimi kilimo chenye tija, na hivyo kupelekea uzalishaji kuwa mdogo. Mkakati tulionao ndugu zanguni ambao mko hapa wa kuongeza uzalishaji wa mazao, kwa tunakwenda kubadilisha kilimo cha nchi yetu ya Tanzania kutoka kilimo cha kutegemea mvua kuwa kilimo cha umwagiliaji. Na ninavyozungumza hivi sasa, katika bajeti yetu ya mwaka huu kuanzia mwezi wa 7 huu, tunakwenda kuchimba mabwawa 100 nchi nzima ambayo yatakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji lita bilioni 900 kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Sambamba na hiyo, tunakwenda kuchimba visima 27,650. Kila halmashauri nchi nzima watachimbiwa visima 150 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kukuza tasnia hii ya umwagiliaji. Lakini pia katika maeneo ambayo kuna vyanzo vya maji, hasa katika mito na maziwa, hawa tutawasaidia kuhakikisha kwamba tunapeleka maji mashambani kwa kufunga pampu kubwa za kuyatoa maji katika maeneo hayo kupeleka mashambani ili kuongeza uzalishaji.
La mwisho kwenye eneo hili, tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka huu, mbele ya Mheshimiwa Rais, nchi nzima ilishuhudia utiwaji wa saini wa mikataba ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa mabonde yote makubwa 22 hapa nchini Tanzania, ambayo mabonde haya tukienda kuyafanyia upembuzi yakinifu na tukianza kujenga miradi ya skimu za umwagiliaji, tutakwenda kukava zaidi ya hekta 316,600 nchi nzima ambazo zitafanyika katika maeneo haya kufanya kilimo cha umwagiliaji. Sasa ndugu zanguni, katika haya mabonde tumegusa nchi nzima. Haya mabonde tumegusa nchi nzima. Tunaanza na bonde la Ziwa Victoria ambalo lina hekta zaidi ya 20,000 ambako tutatengeneza skimu za umwagiliaji. Tutakwenda Bugwema, tutakwenda bonde la Mto Suguti, tutakwenda Mtongono Kagera, tutakwenda Manonga Wembere, tutakuja Ngomai hapa Kongwa Dodoma, tutakwenda Litumba Ruvuma, tutakwenda mto Ruvuma wenyewe, tutakwenda mto Songwe, Ifakara Idete, Kilombero, Rufiji ya chini, lakini vile vile tutakwenda Mkomazi, tutakwenda Pangani. Haya ni maeneo yote ambayo tutakwenda kufanya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili ijayo uzalishaji utaongezeka na tunaamini kabisa mtafanya vizuri biashara ya mazao. Na sisi kama Wizara ya Kilimo tutawasimamia kuona tunatoa wafanyabiashara wakubwa na mabilionea kupitia sekta hii ya kilimo.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo, tushajiongeza.